Chochote unachofanya bila kuwepo na mkono wa Mungu utafeli.
Kabisa.
Chochote unachoshika bila kuwepo na baraka za Mungu pale utafeli.
Amina.
Ndoa bila kulindwa na Mungu utafeli. Biashara bila kulindwa na Mungu utafeli.
Yes.
Kinachotuponza, hatumpi Mungu nafasi ya kutenda baraka kwetu, ila tunapenda kutenda kwa akili zetu. Tumewaweka wanadamu ndio wawe washauri baada ya kutafuta ushauri kwa Mungu. Tumewaweka wanadamu ndio watuongoze kwenye maisha baada ya kumfanya Mungu ndio akuongoze.
Iyo. Amina.
Mungu pekee akikuongoza, anakuongoza katika kweli yake na unafanikiwa.
Yes.
Lakini mwanadamu akikuongoza, anaweza akaona huyu anaenda kufanikiwa, akaamua kukupotosha makusudi.
Amina. Yes. Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Chunga ulionao karibu nao ni wakina nani na wanapanda nini kwako. Chunga wale wanaokuletea ushauri wamevalishwa maroho ya namna gani.
Hapo.
Usije ukapokea ushauri kumbe ndio unaangamia.
Kabisa.
Watu wengi wameangamizwa na watu wao wa karibu.
Yes.
Alipomuona huyu jamaa anaenda kufanikiwa, akaingiza, akapanda magugu pale, akapanda mabaya pale, na jamaa akafilisika pale pale.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ukimtegemea mwanadamu utakuja kulia. Hayupo aliyewahi kumtegemea mwanadamu afu akafanikiwa.
Kabisa.
Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
Ndiyo. Yes.
Hakuna kinga ya mwanadamu inaweza kudumu. Waangalie wale watu wanaoenda kwa waganga.
Ndiyo.
Nisikize kwa makini. Waangalie wale watu wanaoenda kwa waganga, mwisho wao huwa ni mbaya. Unaenda kwa mganga una shida ya mkono, lakini unaenda kuziacha baraka zako pale. Uliwahi jiuliza vile vibao unavyopita barabarani vimeandikwa nyota ya bahati? Mganga ana kiwanda cha kutengeneza nyota?
Hapo.
Mganga ana kiwanda cha kuzalisha nyota kweli? Ni wale ambao wanaenda kutafuta ndoa, lakini akienda kutafuta mchumba anaacha baraka zake pale, nyota inaibiwa.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu wamefanywa kuwa maskini, sema kweli hawakustahili kuwa maskini. Ni waganga wameiba baraka zao.
Yes. Kabisa.
Kuna watu wanaishi bila watoto, vizazi vyao vimeibwa na waganga. Alienda kwa mganga akitaka biashara yake istawi, mganga akaiba kizazi. Sasa hivi kanahangaika, kana mtoto kwenye ndoa.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Hata ukichukia ndio ukweli ulioko hivyo hivyo. Wewe angalia kule ulikoenda kwa mganga uliacha nini?
Ndiyo. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mganga ni mwongo. Nani aliwahi kupata utajiri wa bulebule akaenjoy? Mwisho wa utajiri wa uganga ni aibu. Kama sio aibu, ni kuuza kizazi chako chote kwa mashetani. Mganga anakwambia ili uwe tajiri mtoe mama, na wewe oh, anamtoa mama. Baada ya miaka miwili mtoe mtoto. Sasa utajiri wa peke yako una faida gani?
Hakuna.
Utajiri mzuri ule na familia. Sema amina.
Yes.
Baraka zetu sisi, Mungu akikubariki wewe hadi mjukuu anazikuta.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Alibarikiwa Ibrahimu akazikuta Isaka, akabarikiwa Isaka Yakobo akazilisi.
Ndiyo.
Amezilisi Yakobo na sisi tunalisi kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes.
Ndio maana anaitwa Mungu wa Israeli.
Ndiyo.
Israeli mwenyewe ni Yakobo, alibadilisha jina akasema hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Mpaka leo unasema Mungu wa Israeli, maana yake Mungu wa Yakobo, Mungu wa baraka. Ukisikia Mungu wa Israeli maana yake Mungu wa baraka.
Yes.
Lakini utajiri wa mganga akifa mwenye vitu vyake na utajiri umeishia pale pale.
Kabisa.
Matajiri wangapi walikuwa wanamiliki magari makubwa, sasa hivi yako wapi? Sasa hivi yako wapi?
Wapi?
Haya, unamtegemea mganga, siku akifa. Mtegemee Mungu. Sema amina.
Amina.
Mungu hana kukwambia bwana wewe chukua hiki kifiche huku. Mungu hana hayo mambo. O, chukua hiki weka kwenye mapaja. Mungu hana hivyo. Mungu kawaida yake anatembea na jina la Yesu.
Kabisa.
Sema amina.
Ndiyo. Amina.
Ukipita mahali ukiona kuna shida, unasema kwa jina la Yesu ninautawanya uchawi mahali hapa, unatawanyika, unapita.
Ndiyo. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ukifika mahali biashara inakuwa ngumu, unanyenyuka unasema kwa jina la Yesu, wewe roho ya ukame kwenye biashara ondoka, na naleta baraka mahali hapa.
Ndiyo.
Kesho ukienda unauza. Hebu piga makofi mengi tena.